Sana na umahiri, umakini na ushirikiano wa kamati katika kuchambua, kushauri na kufuatilia maendeleo ya sekta za uchukuzi na hali ya hewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kwa namna ya pekee naomba kuishukuru familia yangu na wapiga kura wa jimbo langu la Urambo Mashariki kwa kuendelea kunipa ushirikiano katika kutekeleza majukumu yangu kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kuwasilisha hotuba hii, nawashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda na Mheshimiwa Dr. Mary Michael Nagu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mahusiano na Uratibu, kwa hotuba zao zilizotangulia. Hotuba hizo zimeweka msingi wa maelezo kuhusu maendeleo ya sekta ya kijamii na kiuchumi kwa mwaka 2014-15 na mwelekeo kwa mwaka 2015-16. Sasa nitazungumzia utekelezaji wa mipango na bajeti ya wizara kwa mwaka unaoishia Juni 2015. Kwanza, utekelezaji wa BRN katika sekta ya bandari. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo haya yako kwenye ibara za kuanzia 13 hadi 31 za hotuba yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma za bandari ya Dar es Salaam zimeendelea kuwa bora chini ya mpango wa BRN kwa kuzingatia viashiria vya msingi vifuatavyo. Hadi kufikia Aprili 2015, muda wa meli kukaa bandarini kwa ajili ya kupakia au kupakua mizigo umepungua na kufikia siku 3.1 ikilinganishwa na siku 4.8 zilizofikiwa mwezi Mei mwaka jana. Idadi ya shehena zilizohudumiwa na bandari ya Dar es Salaam imefikia tani milioni 12.7 Aprili mwaka huu ikilinganishwa na tani milioni 10.3 mwezi Mei kufikia mwezi Mei 2014. Kutekeleza mradi wa mfumo wa usalama bandarini ISS unaotarajiwa kukamilika Septemba mwaka huu na kukamilisha uchambuzi wa zabuni kwa ajili ya uboreshaji wa gati namba 1 hadi 7 pamoja na ujenzi wa gati la magari roll on roll off katika bandari ya Dar es Salaam uliokamilika mwezi huu na kuwasilishwa Benki ya Dunia ili kupata ridhaa. Pamoja na kukamilika kwa miradi hii ambayo kutaiweka bandari ya Dar es Salaam katika hali ya kuongeza ufanisi.